Nimewekwa mahabusu mimi pamoja na mtoto wangu. Kwa hiyo mtoto wa umri wa miaka 2 na miezi 9. Nilikula njama ya kuingia kituo cha polisi na kuenda kuvunja ofisi ya kuhifadhia vidhibiti na kuiba vitu vilivyoko pale ndani, lakini havikuorodheshwa.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tuna ripoti hapa kutokea Njoro mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii tunayo mahojiano maalum na dada ambaye anafahamika kwa jina la Gertrude Masanja, ambaye yeye alibambikiziwa kesi ya kutaka kuvunja au ya kuvunja kituo cha polisi kilichopo hapa Moshi, na walipelekwa mahakamani kabisa, lakini baadaye baada ya dada huyu kuweza kulalamika ilikuja kufanyika uchunguzi, alafu ikabainika kwamba sio kweli, kwa sababu mwanzo walipelekwa mahakamani wakituhumiwa kuvunja kituo cha polisi pale Moshi wakitaka kuiba nyaraka za vielelezo. Sasa leo tumefika hapa nyumbani kwake tuzungumze naye aweze kutuambia jinsi ambavyo ilivyokuwa, kwa sababu yeye ni mtumishi wa shirika la reli la Tanzania TRC. Dada, habari ya leo?
Salama.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Kwanza pole, pole sana kwa kilichotokea.
Asante, nashukuru.
Okay, jina lako nani, na labda hebu tuanze kwa kutusimulia labda nini kilichotokea.
Actually kwa majina yangu naitwa Gertrude William Masanja. Mnamo tarehe 26 majira ya saa 9 usiku walikuja askari polisi hapa nyumbani kwangu wakagonga. Kwanza walikuja watu ambao sikujua ni watu gani. Kwa hiyo walivyogonga mlango nikatoka nikachungulia nikaona kuwa ni askari. Baadaye nikawahoji mbona ni usiku wa namna hii? OCCID akajibu kwamba fungua mlango nina mazungumzo na wewe. Nikamuuliza mbona ni usiku namna hii? Akaniambia we fungua. Basi nikarudi nikaenda kujistiri, nikatoka nikafungua mlango, akawa ameingia na askari baadhi, maana lilikuja grupu la maaskari. Ila waliobahatika kuingia ndani walikuwa kama ni askari 7 hivi au 8. Basi baada ya hapo nikamuuliza karibu, akaniambia nataka kuongea na wewe, kuna simu tunaitafuta aina ya Infinix. Aina ya Infinix, nikamuuliza kwa nini umekuja nyumbani kwangu? Akasema tunafanya operation katika hizi nyumba za mtaa huu, kwa hiyo na nyumbani kwako tumeamua kuja. Nikamwambia sawa. Basi nikamwambia naomba search warrant nijaze kwa ajili ya upekuzi. Akasema nisimfundishe kazi. Lakini pia nikamwambia naomba mtaarifu basi kiongozi wangu wa mtaa ili aweze kuja kwa sababu sheria anafahamu ya upekuzi. Akaniambia mimi ni OCCID, kwa hiyo nina uwezo wa kuingia ofisi yoyote ama ni nyumba yoyote na nikafanya kazi yangu, kwa hiyo usinifundishe kazi. Nikamwambia basi sawa. Akaendelea kufanya upekuzi, kaingia kufanya upekuzi. Yaani ni short alinizalilisha sababu waliingia na askari wa kiume ambao majina yao ni Koplo Jackson pamoja na Lama, ni wa kiume. Lakini cha ajabu nilianza kuchukuliwa mpaka nguo zangu za ndani zinashikwa, mpaka nikamuomba nikamwambia sasa hao ni wa kiume, kwa nini usitumie wewe mwenyewe kama askari OCCID pamoja na hao wa kike mkanisearch vitu ambavyo mnaona kwamba mnavitafuta kama hiyo simu. Akaniambia nisimfundishe kazi. Yaani kafikia hatua sasa nikamsukuma ili niende nikazibe nguo zangu za ndani kwa sababu zilikuwa kuna sehemu nilikuwa nimeweka pad. Kwa hiyo nikachukua nguo nikampisha nikaenda, akaniuliza umeficha nini? Baadaye akakagua, akamwaga, akaona kuna pedi. Nikamwambia sasa umeufaidika kitu gani? Basi mwisho wa siku akakosa simu. Kilichofuata akaniambia kwamba lengo na dhumuni hatukuja kutafuta simu. Lengo na dhumuni tukuja kukukamata wewe Gertrude Masanja kwa sababu unatuhumiwa mpaka hapo uko chini ya ulinzi, wewe ni gaidi, yani ulikuja kuvunja kituo cha polisi mnamo tarehe 10 ya huu mwezi wa 4. Nikamuuliza unachokiongea ni una uhakika? Akasema yes, nina uhakika kwa sababu mtu anaweza akatajwa tu kwamba nilikuja kushirikiana na fulani wakati wa kuvunja kituo, lakini sisi tulifanya upelelezi na upelelezi ukakamilika, ndio maana mpaka leo tarehe 16, tarehe 26 tumekuja kukukamata. Nikamwambia okay, kwa hiyo mimi mmethibitisha vipi? Akasema tulithibitisha kwa kutajwa, lakini mwisho wa siku ulionekana kwenye CCTV kamera za kwa RPC. Nikamwambia una uhakika? Akasema ndio. Nikamwambia basi sawa, mimi ni mtumishi, nina haki zangu za kukamatwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitakuja kutoa hayo maelezo kama mnavyodai, kwa Kwa sababu pia unionee huruma, nina mtoto mdogo huyu. Alikuwa na miaka 2 na miezi 9. Nikamwambia sasa namuacha wapi, na leo ni siku ya Muungano. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana mimi sasa hivi kuondoka na huyu mtoto na siwezi kukimbia mimi na kazini kwangu mnapajua. Basi mwisho wa siku hakunielewa OCCID, akaniambia chukua mtoto wako tuondoke naye.
Okay, na kwa kipindi hicho ambacho walisema kwamba kuna CCTV cameras ambazo zilikuonyesha ukiwa unaenda kuvamia hicho kituo, kwa hicho kipindi hukuwahi kwenda polisi kabisa?
Niliwahi kwenda before, lakini ilikuwa ni mapema, nilienda asubuhi, lakini kuna siku tena nikaenda jioni, lakini nilikuwa nimeenda kwa ajili ya shughuli tu za kuitafuta mahitaji ya pale. Yani kama mwanadamu ambaye nilikuwa na changamoto, nilikuwa nimehitaji kwenda kupata huduma, lakini sio kwa usiku huo ambao wamedai wao. Basi mwisho wa siku nimekamatwa, nimewekwa kwenye defender, nimepelekwa polisi, mimi pamoja na mtoto wangu na mume wangu. Tumefikishwa mpaka kituo cha polisi, mume wangu akawekwa mahabusu pasipo kosa lake kulitambua ni nini. Nikamuomba OCCID, nikamwambia wewe unafahamiana, kuna ndugu yangu, naomba nimpigie simu ili niweze kumwambia aje kumchukua huyu mtoto, kwa sababu mnaenda kuniweka mahabusu. Sasa haki ya mtoto wangu mnaiangalia vipi? Kwa sababu hapa ndo kuna dawati la jinsia na watoto. Akaniambia namba ya dada yako sina, na pia hakuna ulazima wa kumpigia simu. Nikamwambia basi sawa. Wakanihamisha mimi wakanipeleka kituo cha Majengo polisi. Kwa hiyo nimefika pale, nimewekwa mahabusu mimi pamoja na mtoto wangu. Kwa hiyo mtoto wa umri wa miaka 2 na miezi 9. Basi mwisho wa siku mida kama ya saa 5 hivi asubuhi, akaja, nadhani ni mkuu wa kituo cha pale Majengo, akawa anakagua mahabusu. Akaniona mimi nikiwa na mtoto, ndipo akaanza kulalamika, akasema kwa nini huyu dada amewekwa mahabusu na akiwa na mtoto. Kwa hiyo nikatolewa nje, akanihoji pale, nikamuomba basi anisaidie kama nimtajie namba ya simu ili aweze kumpigia ndugu yangu aweze kuja kumchukua mtoto. Basi nikamtajia hiyo namba, akashangaa, akasema mbona namfahamu huyu mtu, ni dada yako? Nikamwambia ndiyo. Basi akampigia simu, wakamuelekeza, wakasema basi wanampeleka mtoto. Mida ya saa 7 hivi mchana akaja askari mmoja anaitwa Tumaini, akanichukua akanirudisha kituo cha Central Police. Nimefika pale nikawekwa kwenye ofisi moja hivi. Baadaye nikatolewa tena nikawekwa kwenye ofisi nyingine. Kama ndani ya dakika 10 tena nikarudishwa kwenye hiyo ofisi, nikakuta kuna kijana amekaa pale na hao askari ambao wanaitwa Lama, Tumaini pamoja na Jacksoni na mwingine simkumbuki jina ila nikimuona namfahamu. Basi wakaniuliza, huyu kijana unamfahamu? Nikamwambia mimi simfahamu. Akaniuliza tena, unamfahamu huyu kijana? Nikamwambia mimi simfahamu. Huyo afande Lama, huyo askari Lama akanitukana. Sijui naweza nikalisema hilo tusi. Akanitukana. Alivyonitukana tukaanza kushambuliana pale. Nikamwambia sasa unanitukana tusi kama hilo na tuko kituo cha polisi hapa, inakuwaje? Akasema si hutaki kusema, tutakunyoosha wewe, si unajifanyaga mjuaji, unaijua sheria, tutakunyoosha. Basi yule kijana akaanza kueleza, akaulizwa unamfahamu huyu dada? Akasema ndio namfahamu. Eleza ilikuwaje? Basi yule kijana akaeleza, bwana mimi nilikuja hapa kuiba, nilivyoiba kuna simu ambayo tulitumwa, alafu tukaenda kumuuzia huyo dada. Nikajiuliza mbona anaongea vitu ambavyo sivielewi. Basi mwisho wa siku akaulizwa tena, ehe, hiyo simu ilikuwa ni aina gani? Ilikuwa ni Samsung. Kwa hiyo mlienda kumuuzia nani? Tulienda kumuuzia dada wa Leli. Anaitwa nani? Anaitwa Getruda. Huyo Getruda ukimuona unamfahamu? Ndio. Yuko wapi? Huyu hapa. Ilijikuta tu naanza kucheka kwanza. Nikamuuliza mdogo wangu, ni nani aliyekufundisha useme uongo wa namna hii? Unanifahamu kweli mimi? Akawa amekaa kimya. Nikamuuliza swali, wewe ni mara ngapi mimi tunaonana na wewe? Akanijibu akaniambia ni mara yangu ya kwanza. Askari wakaniambia usimhoji sana maswali, mbona unamuuliza sana maswali? Nikamwambia jamani, sheria ipo. Kama mmeamua kunibambika kesi ya namna hii, kuwa kwamba kule nyumbani mmenikamata, mmesema mimi nimekuja kuvunja kituo nikishirikiana na kaka mmoja anaitwa Jackson. Nafika tena huku naambiwa kwamba mimi nilimtuma aje kuniibia sijui simu yangu, mara simu ameniuzia. Sasa nielewe lipi? Wakaniambia wewe tulia. Mara nimekaa kidogo, wakamtoa huyo kaka, akaletwa kijana mwingine. Analalamika tu, anasema bwana nimeshasema Getruda simjui, simjui, Getruda simjui, simjui. Baadaye akaletwa. Huyu humjui? Akasema mimi simfahamu, ndo namuona sasa hivi. Una uhakika? Ndio.
Nikamuuliza, dogo, unahisi ni kwa nini wanakulazimisha unitambue? Akasema mimi sifahamu. Akaniuliza, kwani wewe ndo Getruda? Nikamwambia ya ndo mimi. Basi wakamtoa wakampeleka pembeni. Tukaanza kukinzana sasa hapo. Nikamwambia kwa nini mmeamua kunifanyia kitu kama hiki? Ni kwa nini mmeamua kunibambika kesi kama ya namna hii? Mimi nitairipoti kwa sababu najua kunakoelekea ushahidi utapatikana na najua mimi sijafanya kitu kama hiki. Mwisho wa siku wakanianza kunichukua maelezo. Kunichukua maelezo pale, wamemaliza wakaondoka. Nimekaa pale kuanzia saa huo muda nimefikishwa pale hiyo saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, siambiwi chochote. Nimewekwa tu niko chini ya ulinzi. Mpaka inafika saa 4 usiku. Anakuja OCCID sasa. Ananifuata, ananiuliza, umeshatafuta wadhamini? Nikamwambia sasa natafutaje wadhamini? Simu yangu ya mkononi mmeninyang'anya. Na sasa hivi ni usiku. Sasa napataje hao wadhamini? Wewe nimekuomba nimpigie simu ndugu yangu, umesema namba yake huna. Sasa unategemea napata wapi mawasiliano? Akaanza kuniuliza, kwanza mtoto wako yuko wapi? Nikamwambia mtoto amekuja kuchukuliwa. Nani amekupa ruhusa ya mtoto wako achukuliwe hapa kituoni bila ruhusa yangu mimi? Ya, nikamuuliza, we mama, mbona nikatili kiasi hicho? Yule ni mtoto, ana haki zake za msingi. Na hapa polisi ndo kuna ofisi ya dawati ya jinsia na watoto. Na ndipo tunapokimbia kila siku kupata huduma. Leo wewe unanilalamikia mtoto wangu mimi kachukuliwa bila ridhaa yako. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Mwanangu hujui amekula nini, ameshinda nini. Sasa tunaanza kukinzana hapa maana yake nini? Akaniambia usinitishe, wewe kwanza tu ni jambazi. Kwanza haina haja ya wewe kudhaminiwa. Wewe ni mahabusu moja kwa moja. Nikamwambia sawa, nipelekeni mahabusu. Ah, kumbe unapenda kukaa mahabusu eh? Haina shida, nitakunyoosha. Nikakaa tu nikamsikiliza, baadaye akawa ameondoka, akarudi, akaniletea simu. Akaniambia nimempigia simu dada yako, dada yako amesema nisifanyaje, nisiingilie chochote kuhusiana na hili swala. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nachotaka kukuambia, dada yako amegoma kuja kukudhamini, kwa hiyo ameniambia nifanye tu kazi yake, hataki kuingiliana na hili swala, kwa hiyo umeshampigia simu. Nikamwambia simu umechukua wewe, mimi nimetoa wapi simu ya kumpigia? Cha msingi nyie fanyeni kazi yenu, dada yangu asiingie kwenye haya maswala.
Okay, baada ya hayo yote kutokea, mkawa na mzozo pale, turudi sasa ile siku ya wewe kwenda mahakamani.
Actually baada ya hapo kwanza ni kabla ya kwenda mahakamani, bado nilikuwa bado kituoni pale, nikawa nimeletewa simu ambao natakiwa mimi alikuwa anaongea ni RPC. RPC akaniambia naomba ujidhamini, nimepata taarifa huko kituo hapo cha polisi. Basi nikawa nimemueleza OCCID, maana alitoka kidogo. Nikamwambia nimeletewa simu hapa, nimeongea na RPC. Akaniambia huwezi kujidhamini. Nilichomwambia tu kwamba sasa nisipojidhamini unatakaje? Akaniambia mmeshazoea watu wa mkoa wa Kilimanjaro, watumishi na watu wa kawaida, mnajidhamini tu mnaondoka. Mimi nimetumwa kuja kufanya kazi. Kamishna Susan Kaganda amenituma nije kuwanyoosha watu wa mkoa wa Kilimanjaro. Nikamwambia haina shida, lakini jua nitakuripoti. Akaniambia utaniripoti wapi? Nikamwambia hii taarifa hata rais itamfikia. Alichoniambia, kwani unadhania huyo ndo Magufuli atakusikiliza? Mimi niko hapa nimesimama. Nikamwambia sawa. Baadaye nikaletewa tena simu, nikawa nimeongea na RPC. Akaniambia toka hapo, kuna askari anakuja kukuchukua, huyo huyo aliyekupa simu. Nikamwambia sawa. Kweli akanipeleka nikajidhamini, nikaondoka.
Ulikuwa umekaa kituoni kwa muda gani tangu ulipokamatwa na mpaka ulipojidhamini?
Nimekaa pale kuanzia tangu tulipofikishwa saa 11 mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo mpaka muda huo. Baada ya hapo nilivyoondoka asubuhi na mume wangu naye akawa amezaminiwa na mwenyekiti, asubuhi mimi nikawa nimeenda kwa RPC kwenda kulalamika. Nashukuru alinisikiliza, ikabidi aanze kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matukio ambayo imepelekea mpaka wakaja nyumbani kwangu kufanya upekuzi. Kwa hiyo nikamuelezea pale, ye mwenyewe akasema hapa kuna shida, lazima lifunguliwe danili jalada la uchunguzi. Kwa hiyo nikawa nimefungua PE. Baada ya kufungua PE uchunguzi ukaendelea. Nikaanza kufuatilia swala la uchunguzi wangu baada ya wiki kuisha hilo jalada langu kwamba wamefikia wapi. Hiyo siku akaniita, nakumbuka ilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa 5. Akaniita RPC akaniambia uchunguzi wako unaendelea, lakini mpaka tarehe 19 tutakaa kikao pamoja na hao askari ili tuweze kukupa mrejesho, lakini pia tuweze kuzungumza. Nikamwambia sawa. Sasa aliponipa hiyo tarehe 15, tarehe 17 napigiwa simu na mwenyekiti wangu, naambiwa natakiwa kupandishwa mahakamani. Nikamuuliza kuna shida gani, kwa kesi gani? Akaniambia ni hiyo Ya kuvunja kituo cha polisi. Basi nikawa nimeelekea mpaka mahakamani, nikamkuta huyo askari ambaye ni mpelelezi wa hiyo kesi anaitwa Lama, nikamuona, wakaniweka mahabusu ya pale mahakamani, nikapandishwa mahakamani, nikasomewa shtaka chini ya Mheshimiwa Olambo kuwa kwamba mnamo tarehe ambayo haijulikani ila ni mwezi wa 4 kwamba nilikula njama ya kuingia kituo cha polisi na kuenda kuvunja ofisi ya kuhifadhia vidhibiti na kuiba vitu vilivyoko pale ndani, lakini havikuorodheshwa. Basi nilikana shtaka hilo. Kwa hiyo tumeenda zaidi kama ya mara 5, lakini RPC alikuja akanitafuta. Akaniambia kwamba bwana, tumeshafanya upelelezi, hakuna tukio kama hili katika kituo changu cha polisi. Ofisi ya vidhibiti haijavunjwa, ila ilikuwa imeibiwa ofisi ya mpelelezi kwenye drawer yake, ambapo kuliibiwa vitu vya samani ambavyo ni laptop pamoja na simu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uniwie radhi kwa hili tukio lililotokea. Kwa hiyo nachoomba kwamba hii kesi itaenda kufutwa, kwa sababu usiongee pia popote, kwa sababu hili tukio kama hili halipo katika kituo changu cha polisi. Kwa hiyo naomba unisamee sana. Nikamwambia sasa mimi nakusamee vipi? Nimeshachafuliwa, mtaani kwangu wanajua mimi ni jambazi, siishi na watu vizuri, jamii iliyonizunguka, tumeshaandikwa kwenye vyombo vya habari, huko kwenye magazeti tumeandikwa. Sasa maana yake ni nini? Akaniambia ndo maana nakwambia we subiria, kila kitu kitakaa sawa. Basi nikaona kama wanazidi kunisumbua, nikamtafuta mkurugenzi wa mashtaka, mkuu wa mashtaka wa mkoa. Nikamfuata naye nikamueleza scenario nzima, akanielewa. Nikampigia simu mpaka IGP. Nikamueleza kwamba askari wako wamenibambika kesi 1 2 3, lakini pia nikampigia simu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni, nikamueleza baba, mimi nimebandikwa 1 2 3, kwa hiyo naomba nisaidiwe, kama nitaonekana nina hatia basi naomba niwekwe chini ya ulinzi. Nikaona haitoshi, nikaanza kuandika barua kabisa. Nikamwandikia RPC, nikamwandikia mkuu wa mkoa, nikamwandikia na mkuu wa mashtaka. Mwisho wa siku nikaja nikafutiwa kesi. Nikaambiwa kwamba mimi Getrude Masanja sihusiki na hiyo kesi wala mahakama haiwezi kuendelea na shtaka hilo kwa sababu wamekosa ushahidi wa kutosha.
Na wakati huo mmejumlishwa na watu wengine kwenye hiyo kesi ambayo nadhaniwa kwamba mlivunja kituo.
Ya, kuna watu ambao wamejumlishwa ambao inasemekana sasa yule kijana ambaye kwamba mimi alinitaja, kuna watu ambao walikuwa wamewauzia vitu. Kwa hiyo baada ya kuwa amewauzia vitu ambavyo alivichukua pale kituo cha polisi, kwa sababu nilipata nafasi ya kuongea naye, yeye alisema mimi nimetumwa na OCCID pamoja huyo OCCID Levina pamoja na askari Tumaini Lama, Loda pamoja na Mary, kwamba nikutaje na huyo Jackson nikutaje kwamba mimi tulikuja kuvunja kituo, alafu pia mimi nilikuja tena nikakuuzia simu. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuongea chochote kile kwa sababu walikuwa wananitocha askari.
Unadhani sababu hasa ambayo ilipelekea wewe kuingia kwenye haya ambayo yametokea ni ipi?
Nadhani lengo na dhumuni la mimi mpaka kupelekewa kuja kukamatwa ni kutokana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili mume wangu, ambayo waliokuja kuchukua laptop pamoja na simu zake za mkononi. Askari hao walikuwa wanasema kwamba ni vitu vya wizi, na wakati wanakuja kuvichukua walisema moja kwa moja wametumwa pamoja na RPC pamoja na RCO. Kwa hiyo wameenda kuvikagua wakakosa ushahidi. Nadhani ndo ikapelekea OCCID pamoja na askari hao mimi kunibambika hiyo kesi, kwa sababu walikuwa wanatumia njia ya kuweza kuvitaifisha vile vitu kwa sababu ila walikosa.
Kwa namna gani kwako, jitihada gani ulizitumia sasa?
Mimi jitihada ambazo nilikuwa nazitumia ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mume wangu anapata haki yake. Nadhani katika kupambana ile kwamba kuonyesha kwamba anapata haki yake, labda tunahangaika kwenda kwa RPC, kwenda kwa RCO kwa ajili ya kwenda kulalamika kwamba tunahitaji tupate haki yetu kwa sababu kesi inayomkabili mume wangu sio. Kwa hiyo kuna vitisho fulani hivi ambavyo nilikuwa navipata kwa ofisi ya ID akiniambia kwamba wewe unajifanya una kielele sana, unamsaidia sana mume wako, unaenda kwa RPC unalalamika, umeona. Kama hamtakuwa na risiti hivi vitu tunavitaifisha vinakuwa mali ya serikali. Nikamwambia utaratibu huo haupo kwa sababu ushahidi wa vitu alivyonunua mume wangu na upo kwenye simu na simu yake mmeing'ang'ania mpaka sasa hivi na hamtaki kufanyaje kuirudisha.
Okay, unachoomba nini sasa?
Actually mimi msaada mkubwa ni kwa serikali, hususan kwa rais, waziri wa mambo ya ndani na mamlaka, tume ya haki za binadamu. Mtoto wangu mimi amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Wamekosa kabisa, yani wamekosea, CCID amekosea kuja kunikamata usiku saa 9. Sheria hiyo haipo.
Mimi ninachotaka serikali ichukue hatua, kwa sababu OCCID kwanza ameizalilisha serikali, amenitishia vitu vingi sana, ameniambia kwamba serikali haiwezi kunisaidia chochote, haiwezi kuchukua action kwa hili, rais hawezi kunisikia kwa sababu yeye sio Magufuli, kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza watu, kwa hiyo hata nikimwambia rais hawezi. Sasa mimi nataka niaminishe kwamba jamii kwamba mi rais wangu anafanya kazi. Kwa hiyo naomba aweze kunisaidia ili huyu OCCID pamoja na askari hawa waweze kuchukuliwa hatua na mtoto wangu aweze kupatiwa haki yake na mimi niweze kupatiwa haki yangu, kwa sababu nimetishiwa sana kwamba nasema naweza nikapoteza kazi, lakini mimi naamini nimejitoa hivi kwa sababu ya watu wengine ili waweze kusaidiwa. Kuna wengine wanapitia wakati mgumu, wanabambikwa kesi, hawana sehemu ya kwenda kuongelea.
Okay, hii kesi umehangaika nayo kwa muda gani? Yaani mpaka kuanzia kukamatwa mpaka hatua ambayo ilipelekea kufutwa kwake. Tumia muda gani hapo katikati kupoteza na fedha pia?
Nimetumia miezi mitatu, wa nne ndo nikafutiwa. Kwa almost miezi 4. Nimetumia gharama nyingi sana kwa sababu nilikuwa nahangaika huku na huku, ni mpaka niangalie. Nimepoteza muda, gharama, mpaka niangalie.
Alipotafutwa, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa alisema kwamba kwa sasa hawezi kulizungumzia tukio hilo kutokana na kuwepo kwa matukio mengi, na atakapokuwa ofisini atalifuatilia na kutoa taarifa.
Nitafuta kwa muda ambao nitakuwa nimefuatilia nijue ni kesi ipi na inahusu nini, kwa sababu kama ni kesi ya jinai ina taratibu zake zinazoweza kufuatwa.
Lakini kamanda, hakuna taarifa ambazo zilishawahi kuripotiwa kwamba kuna watu walitaka kuvunja kituo?
Kesi zinazoripotiwa ni nyingi, kesi zinazoripotiwa kwenye vituo vya polisi ni nyingi. Ndio maana akasema unipe muda, umeelewa, niweze kujua ni kesi ipi, kwa sababu kesi kwa siku zinazoripotiwa ni nyingi. Kwa hiyo sasa ni ipi, na nimekuambia niko ofisini, kwa hiyo inatakiwa niwe na data niangalie na niitishe ni jalada gani nijue, kwa sababu siwezi kukariri kila kesi inayoripotiwa.